Naitwa Askofu Wilson Sanga wa KKKT Dayosisi ya Kusini Kati, ambayo inafanya kazi wilaya ya Makete, wilaya ya Ludewa, wilaya ya Wanging'ombe na wilaya ya Njombe. Nimeshiriki mkutano mkuu wa Dayosisi ya Morogoro, mkutano mkuu wa 9 kama mwalikwa. Nimefurahi kwanza kupata nafasi ya kushiriki mkutano huu kama mwalikwa kwa sababu ni sehemu ya kujifunza pia. Lakini kwa ujumla ambacho tumejifunza, mkutano umeenda vizuri sana. Kwa mfano, ukichukua eneo la uchaguzi, namna uchaguzi ulivyokuwa kwenda mahali pengine, unaweza kukuta uchaguzi kwa mfano unahitaji theluthi mbili ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi. Lakini hapa tumekwenda, kwa mfano askofu amekwenda theluthi moja tu akawa ameshapita, ingaje kwa msaidizi ndio imekuwa kurudia, lakini tuliporudia tena ikawa ni moja kwa moja amepita hiyo theluthi mbili ya kura. Kwa hiyo kwa ujumla mkutano umekuwa ni mkutano wa baraka sana, na tumeona watu walivyoweza kuonyesha haki yao ya kuweza kuchagua viongozi wao wa dayosisi. Na nadhani katika mikutano ambayo tunahitaji kujifunza pia ni mkutano wa Dayosisi ya Morogoro, mkutano ambao imeonyesha hasa demokrasia na watu walikuwa wametulia kwa kiwango kikubwa, na sisi kama wageni au watazamaji tumepata nafasi kubwa ya kushiriki katika mkutano. Mahali pengine labda wangeweza kusema kwamba wageni tunaomba tu labda mweze kutulia, lakini tumehusika kwa namna ambavyo pengine hatukuweza kutegemea. Lakini nampongeza mwenyekiti pia Baba Askofu Mameo, namna pia alivyoweza kutoa uhuru au kukuridhia nafasi ya viongozi mbalimbali katika dayosisi yake, na mkuu wa kanisa pia amefanya kazi kubwa sana katika mkutano huu, na nadhani kwa namna tulivyoweza kwenda sisi tumejifunza pia kwamba uwepo wa mkuu wa kanisa katika mikutano yetu ya dayosisi ni nafasi muhimu sana kama katiba inavyosema, katiba ya kanisa toleo la 2015. Kwa mimi kwa ujumla ningeweza kusema kwamba wanapongeza sana mkutano ulivyokwenda, mkutano wa Dayosisi ya Morogoro, na tumepata somo la kujifunza hapa. Bwana Yesu apewe sifa.